Watoto wanawake ukiona kwenye mitandao ni kutikisa matako yao. Watoto wanawake ukiwaona katika mitandao anavaa dira, hana kufuli ya ndani, mbele ya watu anatingisha mauno yao, vimejaa katika mitandao, na hivyo vinatuvunjia imani yetu. Badala ya kumshukuru Allah na kujikurubisha kwa Allah, watu tunamkosea Allah. Vimejaa dada zetu, majirani zetu ndio wanaoyafanya. Leo mtandao haujawa mtandao. Leo ili mitandao ipate soko TikTok, ni mtoto mwanamke anachukua nguo fupi, anakiacha kitovu chake wazi, anavaa nguo ya ndani, mashanga na yaacha nje yakicheza chini ya kitovu. Halafu akishacheza cheza ametikisa mwili wake, anakusabahi pale katika TikTok. Kwa yule mroho anazubalia kitofu, anazubalia sehemu nyeti. Mtoto mwanamke anachezesha mwili wake, ndio ambayo yameojaa katika mitandao, ndio ambayo yamejaa katika dunia leo. Hata wasanii wanaharibu wa binti zetu, hata baadhi mabinti wa Kiislamu wanafanya yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwahifadhi dada zetu, tujirejee. Ikiwa kama wewe ni bonge la mama, wewe ni bonge la dada, wewe ni bonge la shangazi, huo mwili wako utumie kumsujudia na kumwabudu Allah na kumshukuru kwa neema ya afya.